Aliyekuwa mgombea pekee wa urais wa Shirikisho la Soka Tanzania kutoka Zanzibar, Ally Saleh maarufu kama Alberto, amefungua kesi katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kupinga mchakato wa kumsaka rais ajaye wa shirikisho hilo unavyoendeshwa. Kesi hiyo namba 98 itatajwa hapo kesho katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Awali, Ally Saleh ambaye ni mmoja wa watu 10 waliochukua fomu za kuwania urais wa TFF alizungumza na Zanzibar Kamili TV na kuiambia kuwa TFF haikiuki tu uchaguzi, taratibu za uchaguzi, bali inakiuka mambo mengi na kuinyima Zanzibar fursa muhimu za kukua kisoka. Tangu TFF itangaze kuwa rais aliyepo madarakani kwa sasa ndiye mgombea pekee wa nafasi hiyo katika uchaguzi uliopangwa kufanyika baadaye mwezi huu, kumeibuka malalamiko mengi kutoka kwa wapenzi wa kandanda Tanzania.
Ili mtu awe mgombea amekamilisha taratibu, mmoja katika kitu anachotoka kupata ni endorsement, yaani amekubaliwa na mwanachama mmoja wa chama cha soka cha Tanzania TFF. Sasa hivi tutakiita hivyo chama cha soka cha Tanzania TFF. Na kila mgombea anatakiwa apate endorsement 5, ama za vilabu kama Yanga, Simba, Ihefu, Namungo au wote wale wanachama 18 wa bara, au anaweza akapata kutoka mikoa Katavi, Shinyanga, Tabora, Tanga na kwingineko, au anaweza akapata kutoka kwa wale watano ambao ni vyama shirikishi. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa apate endorsement 5. Tatizo linaanza hapo kwamba muda wa kupata endorsement ni mdogo, kwa sababu fomu zimetoka Jumanne, Jumamosi urudishe. Sasa hata kwa mwenyeji wa Mrima ambaye anataka apate endorsement ni ngumu, kwa sababu kama kakosa Dar es Salaam mmoja kishawahi, inabidi ende mkoa wa Pwani, kama ishawahiwa ende Shinyanga, kama ishawahiwa ende Mtwara.
Samahani nikukatishe kidogo, kwani timu au taasisi moja hairuhusiwi kumdhamini mgombea zaidi ya mmoja?
Taasisi moja inaruhusiwa kumdhamini mtu mmoja tu, lakini kwa mujibu wa katiba yenyewe, kanuni zenyewe inasema kwamba chama kinabidi kikutane, klabu inabidi ikutane, isije kuwa ni maamuzi ya katibu au ya mwenyekiti. Hiyo ni mzozo wa pili, kwa maana kwamba inaelekea, sitaki kutumia neno hili, lakini inaelekea kumepita bilisi bila, kwa sababu mimi nimeuliza klabu mbili kubwa za Dar es Salaam, mmekutana? Wakasema hapana, hatukukutana. Kwa hivyo ina maana maamuzi yametoka kwa mtu huyu, mtu anaweza kuwa compromise, na hiyo ni kinyume cha taratibu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inatakiwa kufanya kikao. Kwa hivyo hakuna kikao pahala kilichofanyika, kote ni hivyo hivyo. La tatu ni kwamba inaaminika kwamba kuna watu wamepata endorsement hata kabla ya fomu kuchukuliwa, zilikwenda barua mikoani, watu wakajaza endorsement, na ndio maana waliofanikiwa kupata endorsement ni watu wawili, endorsement zilizopita 5. Ni mgombea mmoja wa kike Hawa kapata 6, na hatujaambiwa mgombea mtetezi kapata ngapi. Mgombea mwenzangu na mie Ali Mayai kapata 3, na mchezaji mpira maarufu kapata kwa Yanga, na wengine 3 tu, kashindwa kutimiza 5, ambaye yeye ni mkazi wa bara. Sasa tunasema ni uchaguzi wa Tanzania, lakini hakuna utaratibu uliowekwa kwamba mimi au mtu mwingine anaweza akapata kura, akapata udhamini kutoka Zanzibar. Kwa hivyo mimi nakuja navuka bahari na kuja Mrima nikiwa na zero katika uchaguzi ambao unasemwa ni wa Tanzania, lakini kwa sababu Zanzibar si wanachama TFF, inabidi nianze moja huku bara. Hilo la kwanza. Lakini sio la kwanza, jingine ni kwamba tumesema kwamba kila mtu apate udhamini, wadhamini watano. Wadhamini wote ni 49.
Ili watu wote wapate wadhamini watano, ina maana waliotunga kanuni hii walipaswa wa anticipate kwamba kunaweza kuwa na wagombea zaidi ya 10 ili kila mtu aenee.
Wapo wanaofananisha chaguzi za TFF kuwa kama zile za kiserikali ambazo utata huibuka kutokana na maamuzi yenye mkanganyiko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wallace Karia amekuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF baada ya kamati ya uchaguzi ya TFF kuwaengua Evans Mgeusa na Hawa Mninga kwa kukosa sifa. Alberto alitupwa nje ya mchakato mapema sana baada ya kukosa wadhamini katika chama hicho ambacho kwa kiasi kikubwa kinahudumia michezo kwa upande wa Tanzania bara, lakini kikiwa kinabeba jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa katiba ya TFF, kama ikitokea mgombea wa urais amebaki peke yake na amekidhi vigezo, basi hatopigiwa kura na badala yake ataenda kuthibitishwa na wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa maana hiyo, Wallace Karia anasubiri kuthibitishwa na wajumbe wa mkutano mkuu baada ya kubaki peke yake.